Tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.
Neno ambalo tunasimama nalo wakati huu sasa, ujumbe unasema hivi: kujikubali. Ujumbe unasema kujikubali, kujikubali. Tutaangalia neno linalosema kwamba kujikubali wewe mwenyewe, kujikubali wewe mwenyewe. Na watu wengi sana hawajikubali kwa jinsi walivyo. Kwanza anajiona kwamba yeye ni mnyonge, Mungu amemwacha, hana mahali pa msaada, hana mahali pa kukimbilia, anaishi kwamba dunia imemkataa, watu wamemkataa, maisha yamemkataa, hata mchumba wake amemkataa, ndoa imemkataa, watoto wamemkataa. Lakini Biblia inasema kwamba lazima ujikubali, ifike wakati ujikubali kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwamba yeye Mungu ndiye anaye provide everything. Mungu ndiye anayeweza kukupa kila kitu. Usipojikubali, shetani ana take over, anachukua nafasi, anasema si unamuona yeye mwenyewe kwanza ajikubali, anajiona kwamba yeye ni wa jangwani tu, anajiona kwamba yeye ni wa shida, anajiona yeye ni mgonjwa. Anajifika wakati useme kwamba jinsi unavyopita kwenye vipindi vigumu, mwambie Mungu, haya ni majira lazima yaachie, majira lazima yaachie. Tukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili, tukianza na ile sura Timotheo wa pili, ile sura ya pili, tukianza na mstari wa 15 mpaka ule wa 16. Tafadhali tuanzie pale Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 14 mpaka 16, anasema hivi: wakumbushe mambo haya ukiwaonyesha machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huharibu wasikiao. 15, ambayo ndio main point, ndio ujumbe wetu uko hapa. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la Mungu, neno la kweli. 16. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Neno nasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na nani? Na Mungu. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Watu wengi sana wanahesabu dhambi walizo nazo. Nani alikwambia uhesabu dhambi zako? Nani? Anayehesabia dhambi ni Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kuhesabu dhambi yako. Hakuna mwanadamu ataweza kuhukumu wewe. Hakuna, isipokuwa ni Mungu ndiye anayeamua kwa haki. Anajua kwamba mtu huyu maisha yake yako hivi, anaishi kwenye wingi wa dhambi, nahitaji kupeleka neema na rehema vikakabili maisha yake. Na lakini anasema usihesabu. Na kuna watu walipofanya jambo kubwa, siku moja dada mmoja akasema, mtumishi, ninajua Mungu hawezi kunisamehe. Nikamwambia kwa nini? Anasema nimetoa mimba tatu na zikiwa na miezi mitano, kila aliyefika mtoto nimetoa mimba mpaka tatu. Huyo Mungu atanihesabu vipi? Atanisameheje? Nimeua watoto wangu. Alipokuwa anahangaika duniani, alipokuwa anahangaika na njia akitafuta maisha ili aonekane kuwa yuko fresh, kumbe tayari alishakuwa ni mama, alishapata watoto amewatupa chooni. Nikamwambia nifanyaje? Anasema kwa anarushia, naanza kuwaficha mbali kabisa, mtoto atafuta mtu anajua. Hata kuna wakati mwingine nilienda kwa madaktari nitolee, nikaacha nikaondoka. Sikuona shida kuacha 150,000 hata 200,000. Ibali kwamba atolewe, mimi niendelee na maisha yangu, atanipotezea muda.
Sasa wakati anafika anatafuta mtoto, mimba zimegoma. Yuko kwenye ndoa, mimba zimegoma. Madhabahu inamwambia lazima useme kwa mtumishi ili kusudi uwe delivered, ufunguliwe. Anasema sijui kama Mungu atanisamehe. Unajua kuna dhambi nyingine inaweza ikagoma ndani ya moyo wako, na kila ukifikiri unashika kwamba ni jambo kubwa sana ulifanya. Ndio ni kubwa na kweli ni machukizo mbele za Bwana, lakini Biblia inasema kwamba unapoingia kwenye toba na rehema na kutangaza dhambi yako kwa mtumishi, kuna zingine mpaka umwambie kuhani wako ndio ufunguliwe, mpaka umwambie shida iliyokupata ndio ufunguliwe, maana lile ni tatizo zito. Atalipeleka madhabahuni, atamwambia Mungu, afu ndio unashangaa unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia baada ya kumetangaza dhambi yako, na mimi na wewe ndio tunaojua, sasa tumweleze Mungu, sasa tumwambie Roho Mtakatifu. Tukaingia kwenye maombi, nikamwambia jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na nani? Na Mungu. Usihesabu mambo ya kale. Biblia inasema kwamba ijapokuwa dhambi imekuwa nyekundu kama damu, Biblia inasema ataisafisha itakuwa nyeupe kama nini? Kama theluji, utang'aa. Mungu ni wa rehema. Usikae kwenye jiwe kama Yakobo, songa mbele. Kuna mahali mtu alikuumiza, anasema jitahidi kujionyesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, jitahidi kujionyesha kwamba una nguvu ya Mungu. Matatizo sio ndio sehemu ya kusababisha mtu huyu akashindwa kufanya kazi ya Mungu. Kuna watu wanasema, unajua siwezi kuomba siku hizi, maana kuna mtu ananikwaza moyo wangu, yaani ananiumiza moyo wangu, siwezi. Ni kweli, mtu akikuumiza moyo huwezi kuomba. Kukiwa na hila ndani ya maisha yako huwezi kuomba. Lakini huwa tunatiwa nguvu na Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, akishasimama ndani yako, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Kama wengine wanabarikiwa, na wewe lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu. Kuna watu walishajitenga kwamba yeye hawezi kubarikiwa, kwamba unaweza kubarikiwa na watu fulani wenye mitaji mikubwa, familia fulani kubwa kubwa zenye fedha. Unajua kuna familia nyingine zimebarikiwa, yaani maisha yao sio ya chini, yaani ukiangalia wana maisha ya mazuri mazuri tu, kama ni majumba wanayo, kama ni elimu wanazo. Lakini tazama, huyu anakuja kufananisha maisha na watu wengine, lakini anasema kwamba usoma pale kuna anasema wakumbushe mambo haya, ukiwaonyesha machoni, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno. Usikopi maisha ya mtu kuyaishi. Ndio maana anasema usiwe na mashindano na maneno ya nini ambayo hayana faida, bali uharibu masikio yako. Huwezi kujua. Na Mungu ana tabia, tabia ya Mungu kwa hivi, tabia ya Mungu kwa hivi katika kuonyesha kwamba umekubaliwa. Jambo la kwanza kuonyesha kwamba umekubaliwa, ndoto zako zinabadilika. Ndoto hubadilika, ndoto zinakuwa ni nzuri, zinakuwa ni ndoto za baraka. Na kuna wakati mwingine unaweza kusikia Roho Mtakatifu anakutangazia, anasema kuanzia leo shida zimeisha. Amen. Ukiona umekubaliwa na Mungu, maombi yako yanaanza kushuka, unaanza kuomba kwa bidii, unaanza kusikia mpendo wa maombi na unasikia mzigo wa maombi. Jambo lako unaliombea kwa furaha, unaona kama umebeba mzigo, lazima uliombee kwa mzigo, kwa sababu tayari Mungu umejionyesha kwa Baba kwamba unakubaliwa. Eneo jingine unatangaza msamaha. Anayekubaliwa na Mungu hutangaza msamaha. Anatangaza msamaha kwa watu waliokuumiza. Kama kuna watu walishakuumiza, waache, usije ukafa kabla ya wakati. Maisha ni ya kwako, maisha ni ya kwako. Kuna wengine kazi yao wameumbwa kuumiza, wamepandikizwa mbegu ya kuumiza tu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba lazima ujiepushe na maneno ya vinywa vyao. Ndio maana nasema kwa sababu ni muhimu sana. Hakuna neno ambalo halina faida, lakini kuna maneno mengine faida zake ni za kipepo. Kuna faida nyingine ni za kipepo. Ndio maana nasema kwamba ni muhimu sana kujiepusha na maneno yasiyo na nini na maana.
Na anasema jiepushe na maneno yasiyo na maana, kwa sababu hayo yatakufanya mtu awe mbali na Mungu wake. Maana kuna mtu mwingine yuko hivi, anasema, anasikia habari, anaambiwa kwamba wewe, huyo Yesu atakusaidia lini? Si bora nende kwa mganga tu. Kwa mganga anashuhudia, na wao wanashuhudiaga eti. Yaani wanashuhudia habari mbaya za shetani, wao wanasema habari njema za shetani kwao. Ukienda Bagamoyo au ukienda Sumbawanga au ukienda Hanang' Tanga au ukienda mahali fulani, kuna mganga mzuri kweli, yaani yule ni kiboko. Wanatangaza ufalme wa shetani. Lakini Biblia inasema kwamba jiepushe na maneno yasiyo na nini na maana, tegemee Yesu. Mganga ni wachawi wale wale, ni ufalme wa kuzimu ule ule, ni ufalme mmoja ule ule. Na tukisema kwamba kuna watu waliwekwa na kwa waganga, lakini alama zao bado ziko kwenye kompyuta za wachawi za uganga. Ndio maana kila mchawi anayetaka kumloga lazima amuone. Sikia, alienda mwenyewe, alitoa fedha mwenyewe, alitoa sadaka ya damu mwenyewe, alichanjwa chale mwenyewe, hajarudi kufanya deliverance. Maana fedha aliyoiachilia kule kwenye ile madhabahu, kwamba amejiunganisha na Mungu wa lile eneo, kwenye ile madhabahu, kwenye ile litari, anajiunganisha na ile madhabahu. Kwa hiyo mapepo na wachawi wakisachi katika ulimwengu wa roho lazima wampate huyu mtu, watamwona tu. Sema kwa nini ninaomba lakini bado wachawi wanaweza kuwa wameokoka, lakini huna deliverance, hujakombolewa kwenye madhabahu za zamani, madhabahu za kale. Wanasema mnajua, lakini huyu ni mtu wetu, hata kama ndio ameingia kwako, lakini kumbuka ana agano na sisi huku, kuna damu yake alichanjwa huku, na chale moja inabeba mapepo 1000. Kama na chale 7, 7,000. Kwa nini wengine wamechanjwa kwenye viuno, mapepo yakae kwenye kiuno? Wengine wamechanjwa kwenye mikono ili wafunge kazi ya mikono yao, ili tumbo la uzazi lisizaa kwenye kiuno, ili viuno vya mwanaume visiwe na uzazi, mapepo. Wengine wamechanjwa kwenye vifua ili kusudi awe ni mropokaji, asitunze siri za Mungu, kachanjwa hapa vidoti vyeusi vyeusi kama kwamba tu fulani. Kuna wengine wanaogopa kufungua hata nguo zao, maana na chale kila kona, wengine mpaka kwenye ulimi amechanjwa chale. Lakini Biblia inasema kwamba satellite ya shetani, utashangaa mtu haonekani. Yesu anakutafuta lakini haonekani. Akiangalia shetani anakuona kwenye kompyuta yao. Ni muhimu sana ili kubaliwe na Roho Mtakatifu au kukubaliwa na Mungu. Futa roho za uganga. Yamkini mlipelekwa na wazazi wenu mkiwa wadogo, usije ukafikiria hata kama ni miaka 30 iliyopita, lile agano bado li hai. Agano linadumu karne kwa karne, linadumu miaka 4,000, miaka 400, kizazi 400, miaka 100, one century, miaka 100, karne moja. Sasa usije ukafikiria wazazi kama walifanya matambiko na kuchanjwa chale, mmenyoshwa madawa, mmeogeshwa, wengine watoto wachanga walipelekwa makaburini, au wengine mchanga wa makaburini ulichotwa wakawekewa kwenye maji wakaogeshewa, kutoka refuge roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba lazima ujitahidi kujionyesha kwamba una uwezo wa kuombea jambo lako na likazaliwa. Una uwezo wa kumiliki na kutawala kiuchumi, kiroho, kiafya. Una uwezo wa kukemea ulimwengu wa roho ya giza na ukakuachia umaskini, ukakuachia magonjwa yakaondoka. Lakini watu wanaenda kwa mashaka, usijui kama Mungu atanisikia. Anaweza kuwasikia wachungaji na madini na mitume, anaweza kuwasikia watu wanaombaomba. Mungu anamsikiliza nabii, anamsikiliza askofu, anamsikiliza yeyote, anamsikiliza mtumishi wote, hata kwa mtu aliyekaa chini ya madhabahu ya Mungu anamsikiliza.
Amina.
Jitahidi kujionyesha kuwa amekubaliwa na nani? Usijirudishe rudishe nyuma.
Itutumue. Acha roho ya uoga. Kuna watu wakitishiwa na mauti, basi anaanza kuona roho ya mauti, anaona kufa. Sikia nikwambie, ukikubali mauti inakuja kweli na unakufa, unakushika. Ukiona makaburi sema sio ya kwangu, hili ni la kwenu, la kufeki. Jana nilikuwa mahali kawa namwambia mtu mmoja kwenye familia, nikamuuliza, akasema mtumishi, namuuliza mamangu tena, mama, tumezaliwa wangapi? Asema nimekuzaa wewe peke yako. Mbona nikiwa darasani tumekaa wawili na pacha wangu, ile pacha ni wa kipepo. Nikiwa nimelala tunalala naye. Kwani nyinyi hamuoni? Sema mimi ninachojua wewe mwanangu ni mmoja tu. Pacha yule anafanana na mimi, begi alilobeba anafanana na mimi. Tukikaa darasani dawati tunafundishwa wote, tukiwa tunarudi shule tuko pamoja. Ila ninamshangaa niambia kwamba nataka nikupeleke kwetu. Kwa hiyo kwao ni wapi? Kuzimu. Yule binti kamuuliza, unakuwa unaota? Anasema hapana. Nilianza kama vile naota, lakini sasa hivi imekuwa ni live. Kuna wakati niko chumbani ananiambia zima taa tulale. Nazima. Anaweza kuwa chumbani akamwita njoo tulale, hata kama alikuwa anaangalia TV, anawacha wazazi wake, anamwacha baba, anamwacha nani, anakimbia, anasema kweli amsikii sauti, mbona anaitwa tukalale na mwenzangu? Sio, anaona kama kichaa. Nikamwambia anaona kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu huo. Nikamwambia binti, mpe Yesu maisha. Hicho kivuli cha pili kikuachie. Kuna mambo ya ajabu duniani. Nikamwambia umeanza kuona lini? Nasema nilianza kwenye ndoto, sasa ndio imekolea. Nikiwa naenda yuko pembeni na mimi. Mpaka mimi nimemzoea sasa. Mpaka nimelizoea lile ni roho. Au mama ananificha. Sio bwana mimi nia muone sasa simuone. Chakula tunakula wote. Sikio ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na nani? Na Mungu. Ili Yesu asimame ndani yako. Ili Yesu akukomboe na uokoke, mpe Yesu maisha. Tukishaokoka kila kitu kinafutika katika ulimwengu wa roho. Mtu akimkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni tofauti na kukaa kwenye dini. Kukaa kwenye dini ni kama vile tuko kwenye safari, basi moja tunasafiri kwenda mahali. Kwa hiyo kuna mwingine atashuka kituo fulani, lakini waliookoka wako ndani ya safari moja, kituo chao ni kimoja tu, hawashuki njiani. Kuwa Mkristo na kuitwa jina zuri la Kikristo na kubatizwa, ubatizo wa kweli ni wa rohoni. Jambo anasema kwenye Biblia sio kwamba akibatizwa mtu dhambi ile inaondoka. Nazungumza kwa habari ya ubatizo wa toba ya kweli. Wanaambiwa maji, dhambi yako imeondoka na nini? Na maji. Je, ameokoka kweli? Anaweza akatumbukizwa kwenye maji na akaogeshwa na wakapiga vigelegele na wakarudi nyumbani wakasema ameokoka, ameshabatizwa. Kwa macho ya damu na nyama tunaona amebatizwa, lakini tunazungumza kwa habari ya toba ya rohoni, ili Mungu aweze kusimama na mtu huyu na kumsikia na kusema naye. Kwa hiyo tiketi ya kwanza, wapendwa, ni kumpa Yesu maisha, ndio wokovu na ndio ubatizo wa kweli. Sio visima vya maji ya kutumbukizwa, si vya kupita kwenye maji mengi. Ukipita pale ndio unapata uponyaji. Tunasema hivi, ukiokoka magonjwa yanaondoka, mauti yanaondoka, mateso yanaondoka, wachawi wanaondoka, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka, maana umeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hutaitwa tena mtu wa Mungu, utaitwa mwana wa Mungu. Umepanda kwenye stage ya kwanza. Stage ya Sheria ya Holy Spirit. Rabo sasa unatembea kwenye sheria ya Roho Takatifu. Wokovu unakupa majibu. Wapendwa, Yesu yupo. Apandacho mtu ndicho atakacho. Mungu hadhihakiwi. Anayekudhihaki wewe lazima atapigwa na Bwana. Uliyekubalika kwa Mungu kabisa na umesimama na Yesu Kristo lazima atapigwa na Bwana. Naomba tushirikiane kusoma kitabu cha Isaya. Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 19. Isaya, neno la Mungu katika kitabu cha Isaya. Isaya ile sura ya kwanza na ule mstari wa 19. Tuone neno la Mungu linatuambia nini hilo eneo. Tuangalie katika Isaya, kama kuna mtu amepata tafadhali. Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 19, tuone tunaelekezwa nini na Roho Mtakatifu hapo katika hiyo huo mstari wa 19. Amina, nitasoma. Anasema hivi: kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Isaya 1:19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali, lakini si sema watii. Sema kwa sauti, watii. Watu wengi wameokoka lakini si watii. Wakati Mungu anakuambia kwamba usiende hiyo njia, usiende, tii. Kama nilivyoambia kwamba usiende kwenye hilo eneo, nikatii. Tena ondoka, usikanyage, nikatii. Si kila safari ni ya kwenda, ni utii. Kuna wengine walikufa, anajiuliza, anajua kwamba hii safari kwa ni nzito, alikuwa anajilaumu, anasema sio asiende, sio nini, ameondoka, kumbe kifo kiko kinamwita. Sio kifo kinamwita, hakutii. Ndio maana nasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Watu wengi tumemkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini utii ndio shughuli. Hatutoi sadaka ya fungu la 10, si utii. Hatutoi sadaka za shukrani, si utii. Hatuendi na muda tunaotakiwa, sio utii. Hatuamki usiku kuomba usiku wa manane, si utii. Hatutii. Kwa hiyo haya yote ni mambo ya utii. Kuna wakati mwingine Mungu atakusemesha hicho ulicho nacho fanya, au hiyo safari unatakiwa uende. Asubuhi nilikuwa napigiwa simu na familia moja, wiki mbili zilizopita walikuja Dar es Salaam kwa ajili ya hospitali kwa matibabu. Nilikuwa kwenye ile familia kwa mtoto wake, nikafanya maombi na yule mzee. Alikuwa amekatwa nyama chini kwenye mapaja, ikabandikwa sehemu nyingine huko. Kidonda kile kilikuwa kiponi. Amekaa KCMC Moshi, akaona kinazidi kuoza. Mshipa mmoja umekatwa, amekuja kuunganishwa huko, amekatwa mshipa wa huko. Kwa hawezi hata kutembea wala kufanya jambo lolote. Kidonda kinaoza. Madaktari wanasema hii kesi imepatikana Tanzania, ni ya kwako peke yako, hakuna mtu aliyempata Tanzania, ni wewe. Na specialist wamezunguka anasema labda tukusafirishe kwenda Marekani. Lakini baada ya kufika kwenye lile eneo, nilimwambia Mungu, naomba ufanye operation. Nilichochukua nilikuwa na anointing water, maji ya upako wa Roho Mtakatifu. Nikanyunyiza kwenye ile kidonda, nikanyunyiza kwenye mwili wake, nikamwita Bwana Yesu, naomba unikubali na huyu baba apate kupona. Baada ya siku tatu akaniambia kidonda kimekauka. Wameenda, kidonda kimekauka. Wanashangaa kimekauka. Anaenda hospitali, kila kitu kimekauka, kimekaa vizuri. Juzi ndo akasafiri na ndege kurudi kwake Moshi. Mama alitangulia sababu ni mfanyakazi na huyu baba ni mfanyakazi. Anasema mimi natangulia na mwacha kwa mtoto ili mimi nikaandaa mazingira, tumeacha nyumba tupu. Anasema lakini nyumbani kwangu ni kituo cha paka, paka wako kama 60. Wamechafua paka na ukuta, kwenye ukuta kuna miguu ya paka. Paka watu wananiita mama paka mchawi.
Kumbe ndio roho zinazotesa familia yao. Nikamwambia chumvi ya maombi tukaiombea, nikamwambia peleke ukanyunyizwe. Anasema mtumishi, huwezi kuamini, nilipofika kule nyumbani nikachukua ile chumvi nikamwaga kama ulivyonielekeza, chooni, washroom na kila maeneo. Anasema siku hiyo sikuona paka mpaka leo. Tumedumu kwa miaka 10 na paka, lakini siku baada ya chumvi sikumwona mpaka leo. Akaniambia tuambie, tunataka uje Moshi nyumbani tufanye maombi. Tunaamini ukikanyaga tu kama tu muujiza wa chumvi umefanya kazi. Huyu baba amerudi na Jumatatu anaanza kazi kwenye ofisi yake, ni mzima. Naomba ukanyage nyumbani. Ila nikasema lazima nimuulize nani? Roho Mtakatifu. Sikimbilie nini? Safari. Tuko tayari mtumishi kukujazia mafuta. Wala usihangaike, basi gari yako tukujazie mafuta mpaka ufike kutufanyie maombi usirudi. Nikamwambia sawa, nimeshawaelewa. Ngoja niongee na bosi wangu. Bosi ni nani? Yesu Kristo. Haleluya. Usijipeleke peleke safari nyingine, unaweza usifike. Utii. Unapotii Mungu anasikia. Unapotii Yesu anatenda. Na Mungu anataka watu watii. Watii kwenye neno la Mungu, watii kwa mchungaji anayewaongoza na kutakia mema na kuwaombea na kuliombea kanisa. Utii. Kwa anasema kwamba lazima mtu akikubali na kutii atakula mema ya nchi. Ukitii tu mema ya nchi yanakuja. Kama gari utaendesha, kama nyumba utakuwa nayo, kama mume utakuwa nayo, kama watoto utakuwa nao, yaani kila kitu utakuwa nao. Vile ambavyo kwa unaviona huwezi kuvipata, vitakuja kwa wakati wake. Kitu kingine, acha kulialia na matatizo. Ukilia na matatizo, shetani anasema huyu ni matatizo. Jionyeshe kwamba mimi nimebarikiwa. Hata unaona wamekwama wengi kurupuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kutii. Isaya 61 sura ya 61 mstari wa pili. Isaya ile sura ya 61 mstari wa pili. Utaona anazungumza kwa habari ya kutangaza mwaka wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 61 ile sura ya pili. Utaona pale namna ambavyo neno, ngoja tusome kabisa. Isaya ile sura ya 61 na ule mstari wa pili, tutaona namna ambavyo neno la Mungu likizungumza. Anasema hivi: kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Ifike wakati utangaze mwaka wa Bwana kwenye maisha yako kwamba matatizo yamefika mwisho, magonjwa yamefika mwisho, mauti imefika mwisho, malalamiko yamefika mwisho, umaskini na ufukara umefika mwisho. Tangaza mwaka wa Bwana. Unapotangaza moyoni mwako, Mungu anaachilia baraka, anaachilia utajiri, anaachilia afya njema. Mungu ashuki kwa mtu asiyetangaza habari njema ndani ya moyo wake. Sikia nafsi yako isiname, tangaza mwaka wa Bwana hata kama mambo yamegoma. Oh, tangaze mwaka wa Bwana hata kama huna kazi, tangaza mwaka wa Bwana. Walisema utakufa na hilo tatizo, tangaza mwaka wa Bwana. Umekataliwa kwenye ndoa yako na mchumba wako, tangaza mwaka wa Bwana. Bosi anakusema, tangaza mwaka wa Bwana. Binti jivishe shela, hata kama amekuacha, yuko mwenzi wako atakaye kuja, usimwangalie huyo. Nachosema, tangaza mwaka wa Bwana. Wamekutukana kazini, tangaza mwaka wa Bwana kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako. Oh, Isaya anasema, mtumishi wa Mungu huyu nabii anasema tutangaze mwaka wa Bwana. Wewe tangaza matatizo uone, atakuwa ni matatizo kila wakati. Kuna wakati baba matatizo, mama matatizo, dada matatizo, binti matatizo, kaingia hapo. Ifike uheshimiwe. Una jambo lako, una maisha yako, una baraka zako. Kuna watu waliokuwa wanakucheka, ukitangaza Yeye aliyopita pale, au wengine watasema sio, kwa sababu hawakubali kuona matokeo yako. Wanajua ni wewe, lakini hawakubali. Hivi ndio huyu alikuwa amechoka mbaya, ndio huyu aliyokuwa amechoka choka, ndio huyu ndio anafunga ndoa huyu, ndio amepata kazi nzuri huyu, huyu amepata mtoto huyu, ndio huyu. Atakuwa sio. Na wao hawakubali, lazima kutangazia na uongo. Likija jambo zuri atasema hapana, haiwezekani, huyu ameenda kuloga. Wanafikiri kwamba wewe ni kama wao, lakini bila shaka kutangaza mwaka, tangaza mwaka wa nani? Ajionavyo nafsini mwake ndivyo. Ukiona udhaifu itakuwa hivyo kweli. Nakwambia kweli. Niseme hivi, kiwanda cha picha ya ndani ulicho nacho ndicho kinachotoa results, yani matokeo yaliyoko ndani. Yale mema unayoona ndani ndio picha katika ulimwengu wa roho wa damu na nyama kuzaliwa kitu unachokitaka. Ukijigomea moyoni na vya mwilini vinagoma, kazi itagoma, kila kitu kitagoma, sababu wewe mwenyewe kwanza hujikubali. Sababu mwenyewe mtu huyu hajikubali, hajibebi mwenyewe. Wapendwa, maisha haya si ya kusubiriwa utiwe moyo na mtu. Jitie moyo, songa mbele. Kila mmoja sasa ni majanga. Ukisubiriwa ukatiwe moyo na mtu aje kufariji, kwanza inawezekana ana matatizo kuliko wewe, au ukamwambia mambo yako akakuta kwa mtaani kesho. Mwite Roho Mtakatifu, tangaza maisha yako bora, tangaza baraka zako bora, tangaza kuinuliwa kwako. Usisubirie kivuli cha watu, usisubirie mtu anasemaje. Ajenda yako wewe ni kuwa na Yesu, kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Wakati wao wanakuloga, wewe ajenda yako ni Yesu. Wakati wao wanakutesa, wapeleke msalabani, wapigwe na Bwana. So kuna wengine Mungu anasema lazima wapigwe, wasipopigwa hawaachi, watakuchokoza kila wakati. Kuna wakati mwingine wanapigwa mpaka kufa ili wasirudi tena. Kutangazwa mwaka wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Siku mtu ananielewa sahihi hapa. Tangaza mwaka. Toa mapito. Jamani, napita mimi jamani, napita nyie, ninapita. Yaani kama kasifa fulani. Si ndio wapendwa tunasemaga hivyo? Yaani napita, unapita wapi? Pita ipi? Yaani mwenzenu ninapita. Yaani naona kama nimeachwa, umeachwa na nani? Yesu akikuacha unakufa, utakuwa una ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kusema napita, sema na utangaza mwaka wa Bwana. Na utangaza mwaka wa Bwana, mwaka wa baraka zangu, mwaka wa heshima na utajiri, mwaka wa kuishi maisha marefu, mwaka wa kubarikiwa. Waliosema utakufa watashangaa kesho unadunda. Waliosema utapata kazi wanashangaa una kazi nzuri. Waliosema utaolewa watashangaa umevaa shela, unang'aa, wanaimba anameremeta, anameremeta yeye, na yeye anaenda namna hii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasema hivi ni mimi, hivi ni mimi kweli nimevaa shela nyeupe namna hii? Amekubali Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fedha isikauke kwenye maisha yako, uwe na fedha kwa jina la Yesu. Waliokamata fedha yako na irudi kwa jina la Yesu. Waliokamata baraka zako lazima zirudi kwa damu ya Yesu. Waliokusema maneno mabaya yako liabasaka, damu ya Yesu ikapite ikafute maneno yaliyoshtakiwa kwa adui, ili uwe na baraka kwenye maisha yako. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. You are rich. Wewe ni tajiri wa kiroho na kimwili. Ukikubali na kutii, sema nitakula mema ya nchi. Sema nitakula mema ya nchi. Sema shetani sikia, Nimekubali na kutii. Lazima nile mema ya nchi, lazima niwe na baraka. Ewe roho ya baraka, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu. Roho ya utajiri, roho ya fedha, roho ya hekima, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, roho ya ushindi nitaipokea. Roho ya mauti ya kimwili, ya kiuchumi, iniachie, iniachie, iniachie. Mauti ya kiuchumi iniachie, mauti ya ndoa iniachie, mauti ya watoto iniachie kwa damu ya Yesu. Kila waliokuchimbia kaburi wakapigwa na Bwana, waliokuchimbia kaburi wakapigwa na Bwana, wasiotaka kuona umekubaliwa na Bwana. Oh, Mungu akisema ndio, ni nani atakayesema hapana? Endelea kuomba, simama, endelea kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mungu akisema ndio, nani atasema hapana? Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Ninawapiga mawakala wote, ninawapiga mawakala waliokutangazia mabaya. Ninatamka habari njema kwenye maisha yako, natamka habari njema kwenye maisha yako, natamka habari njema kwenye maisha yako. Tangaza, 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 tangaza mwaka wa Bwana. Usijihesabie dhambi, ingia kwenye toba na rehema. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Yesu nisamehe, kisha anza kutangaza mwaka wa Bwana. Tangaza mwaka wa Bwana, tangaza mwaka wa Bwana kwenye maisha yako. Tangaza mwaka wa biashara, mwaka wa ndoa, mwaka wa kazi, mwaka wa afya njema. Hivyo ndoto unazoziota zifute kuanzia leo. Ulimwengu wa giza ukuachie, ulimwengu wa giza ukuachie, ulimwengu wa giza ukuachie, ulimwengu wa giza ukuachie, ulimwengu wa giza ukuachie. Uliokamata destiny yako, uliokamata baraka zako, huo ulimwengu wa giza na ukuachie kuanzia leo, ukuachie kuanzia sasa. Huo ulimwengu wa mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti ya ndoa. Haolewi mpaka leo, amekuwa na shida ndani ya moyo wake, kila anayekuja anamuumiza, moyo wake umeumia. Ramosaka, oh, moyo wake umeumia, ameachwa na mchumba wake aliyomtegemea, anamjibu vibaya kwenye SMS, hana amani ndani ya moyo wake. Baba, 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 Yesu, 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 pita ndani yake, Yesu, pita ndani yake. Naomba uwezo wako Bwana, naomba uwezo wako Bwana, na utangaza mwaka wa Bwana. Jikubali, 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 jikubali leo. Mwambie Baba ni rehemu, mwambie Yesu nitie nguvu, mwambie Yesu nitie nguvu, mwambie Yesu nitie nguvu. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Endelea kutamka, endelea kujibariki, jibariki mwenyewe, usisubirie watu waje kubariki. Jibariki mwenyewe. Wale ya kukataliwa, kwa hilo vazi la kunuka, kwa hilo vazi la kunuka, waliofanya unuke, unakataliwa kila kona. Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, livue, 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 kwa hilo vazi la magonjwa, vazi la mauti, vazi la ufukara, vazi lolote waliloweka kwenye maisha yako, iko blood of Jesus, iko blood of Jesus inauona bosaka, inasafisha, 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 inasafisha. Bora bosaka, iko damu ya Yesu inasafisha sahi, inasafisha maisha yako, inasafisha baraka zako. Itume damu ya Yesu ikalipe gharama zote. Yawezekana kwenye familia mnadaiwa damu za watu, ndio maana hufanikiwi. Kuna makafani yalifanyika, ni nani ajuae? Tuma damu ya Yesu, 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 tuma damu ya Yesu ikalipe gharama zote. Tuma damu ya Yesu ikalipe gharama zote. Tuma damu ya Yesu ikalipe gharama zote. Tuma damu ya Yesu isafirishe, isafirishe, isafirishe hiyo damu ya Kalvari. Ameumizwa, ameumizwa sana kwenye mahusiano yake. Nami nasogea mbele zako, ameumizwa eneo la uchumi, eneo la kazi, eneo la mahusiano. Anakuhitaji. Hajaja kwa bahati mbaya, ulimwita mwenyewe. Ninakuomba Baba, sikia kutoka mbinguni, ukampe hitaji lake la moyo wake.
Kwenye moyo wako kuna mahitaji haya Yesu anayaona. Pokea mahitaji haya. Pokea mahitaji yako. Yesu anakupa mahitaji yako. Yesu anakupa mahitaji yako. Naona mkono wa Mungu. Mungu amesema yatosha. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mateso yako yametosha. Mateso yako yamefika mwisho. Umekuwa kila ukikaa kitandani kwako unatoa machozi na kulia. Hata kama ukilala machozi yako yanamiminika, unashindwa ufanye nini? Baba, niko mbele zako sasa, sikia maombi yake. Kila alipokuwa akiomba anaona kama umenyamaza kimya, anakosa majibu, anasema kama umeniacha, hana majibu, lakini leo namthibitishia kwamba umemfungua. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea. Hiyo roho iliyotumwa na kataliwa tu, maisha yako hayafikagi mwisho, jambo lako halifiki mwisho likaonekana limebarikiwa na maneno aliyonenewa mabaya. Baba, sikia kutoka mbinguni, kinywa chake kimenenewa mabaya. Kuna wakati anatamani afe, kuna wakati anaona hana tumaini, haoni mwelekeo wa maisha yake mpaka leo, hata aliyokuwa nao amemkimbia, hana la kufanya. Anakuita mtoto wake, anakuita sasa, anakuita ndani ya moyo wake, anakuita Baba. Sikia, ninaona mkono wa Mungu, ile huzuni uliyokuwa nayo Yesu anaitoa, Yesu anaitoa hiyo huzuni, inaondoka ndani yako. Pokea baraka zako, baraka zako zimerudi kuanzia leo. Na kutangazia kazi, na kutangazia kibali, na kutangazia kuinuliwa. Ukakumbukwe na watu waliopotea kwenye maisha yako, wakurejeshe, wakupe taarifa njema. Kuanzia leo umepata kibali mbele za Bwana. Kwa binti huyu, roho za mizimu, amekosa kibali, anakataliwa na roho za mauti na ndoto mbaya anazoziota. Kila akilifanya jambo lote linakufa, akiomba kazi hapati. Baba, niko mbele zako, amekuwa na msongo wa mawazo, na kuita Yesu kutoka mbinguni, mahusiano yake hadi ndoa, ninaita ndoa yake, ninaita ndoa yake Bwana, ikawe sawasawa na kusudi lako. Nyayo zako zilizochotwa ili usifanikiwe, na nywele za uchanga walizochukua, na kitovu chako ambacho kiliwekwa kwenye madhabahu ya mabibi na mababu, out! Toka roho, toka na uachie, toka ya madhabahu, toka roho, achie maisha yako kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu. Na ituma damu Yesu inapita kitovu hicho na kutenganisha na madhabahu ya kitovu na nywele za uchanga. Hicho kitovu kinakombolewa, kinakombolewa. Kila connection kwenye kitovu inaachia, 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 inaachia. Ewe madhabahu, achie. Out! Toka mwachie. Ewe madhabahu, toka mwachie, toka mwachie. Nguvu za giza, achia tumbo la uzazi, achia, achia baraka zake, achia maendeleo yake, achia kuanzia sahihi, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu. Na achia damu ya Kalvari, na achia damu ya Kalvari, na achia damu ya Kalvari, na achia damu ya uzima, ikapita ndani yake sahihi, ikapita ndani yake sahihi. Damu ya Kalvari ikanene mema, damu ya Kalvari ikanene mema, damu ya Kalvari inene mema kuanzia sahihi. Damu ya Yesu inene mema kuanzia sasa. Natamka mwaka wa Bwana, natamka mwaka wa Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Ewe madhabahu ya mizimu, toka, achia, achia mahusiano yake, achia mahusiano yake mpaka ndoa, toka na uachie, achieni ndoa yake, achieni baraka zake, inaachilia utakaso wa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu hai, na utangaza mwaka wa Bwana,